Leo mmepata baraka kutoka kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Moshi Vijijini kwa hii iftari ambayo ameamua yeye mwenyewe kwa moyo wake kushiriki na nyie wenzake. Pengine mmeipokeaje kwa nafasi yako, kwa niaba ya waumini wenzako wa Kiislamu, lakini kwa niaba yako binafsi, lakini pia kwa niaba ya chama?
Nashukuru. Mimi naitwa Hussein Jamal Abdul, ndio mwenyekiti wa BAKWATA wa wilaya hii ya Moshi vijijini. Lakini pia kwa sababu umesema, na mimi naendelea kusema kwamba mimi pia ni katibu mwenezi wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi. Mbunge aliwasiliana sisi na mimi kama mwenyekiti BAKWATA na kujulisha jambo hili la kheri, nami nikalipokea kwa mikono miwili, na akasema tende anazileta ili kuhakikisha kwamba waumini wa Kiislamu katika kipindi cha mfungo wanashiriki iftari hii. Lakini bahati nzuri, iftari hii ni iftari ambayo ina historia, iftari ambayo inaweza nguvu kwenye mwili, lakini iftari ambayo ukitumia muda wa kufuturu una kheri yake na thawabu zake, na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nataka niwahakikishie, Mheshimiwa mbunge ni mtu mkarimu sana. Mbunge wetu Patrick Ndakidemi Profesa ni mtu mkarimu sana. Baada ya kuona Waislamu wanafunga, yeye aliamua kuleta tende na akatuambia kwa kutuomba tuhakikishe, kwa sababu kipindi hiki yuko bungeni, ana majukumu mazito ya bunge, lakini akasema tusaidie kuhakikisha kwamba angalau misikiti yote inapata iftari hii muhimu. Na sisi kuanzia asubuhi leo tumezunguka, na nyinyi mashahidi, waandishi wetu, mmeona tumeingia msikiti kwa msikiti kuhakikisha iftari hii inawafikia walengwa. Kwa hiyo nichukue nafasi kwanza kumshukuru sana yeye mbunge, kwa sababu mbunge ana majukumu mengi sana, majukumu yake mengi ni ya kimaendeleo. Hili ni jambo kubwa la ziada ambalo amelifanya. Hili ni jambo la kiimani ambalo Mwenyezi Mungu atamlipa, kwa sababu ukimfuturisha mtu mmoja japo kwa tende moja, sasa piga mahesabu katoni zote hizi, kila mtu hapa ataonja tende. Kwa kweli ni fadhila kubwa sana katika kipindi cha mfungo. Namshukuru sana, Mwenyezi Mungu amlipe pale mahali ambapo alitoa, lakini pia amjalie apate nguvu zaidi kuhakikisha kwamba maendeleo ya jimbo hili la Moshi vijijini yanaendelea. Mwenyezi Mungu amjalie itakapofika tena kipindi 2025, Mwenyezi Mungu amwekee na afya ili aweze kugombea tena inshallah.
Rai yako sasa kwa watu ambao pengine wana nafasi kama yeye na kufanya katika hiki.
Kwanza niseme mimi nimekuwa kiongozi kwa muda mrefu ndani ya wilaya hii. Jambo hili nataka niwahakikishie, aje mtu athibitishe, haijawahi tokea. Haijawahi tokea iftari ya tende kuwafikia waumini kutoka kwa mbunge aliyoko madarakani. Hii haijawahi kutokea. Niseme big up sana kwa mbunge wetu. Lakini sasa watu wengine waige, kwa sababu jambo hili la kheri na jambo la kusaidia watu sio lile la mbunge tu, kwa sababu unaambiwa ukitoa Mwenyezi Mungu atakulipa. Na kipindi cha mfungo watu wanatakana watoe. Kwa hiyo unakuta mtu anapambana kuhakikisha anapata tende robo kilo kupeleka nyumbani kwake, hajui fadhila ya kupeleka kwa jirani yake. Kwa hiyo nafikiri watu wangeiga mfano mzuri ya mbunge aliyoonyesha.
Mwisho, labda kwa nafasi yako kama mwenyekiti wa BAKWATA, una ujumbe gani sasa kwa ndugu zako Waislamu na wengine wote hasa katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza, baada ya kupata iftari hii, jambo ambalo napenda kuwaomba wao, pamoja na kutoa taarifa mbalimbali za kumshukuru mbunge wetu, waende wakamwombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi kubwa ambayo Bwana ameifanya. Hizi sio fedha za serikali, ni fedha zake za mfukoni. Angeweza kufanya mambo mengine, lakini akaamua kutenga kiasi cha fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Waislamu wanapata iftari. Ni jambo zuri, ni jambo kubwa. Waumini kwanza wamwombee dua. Lakini kwenye hili liwe la mfano. Ikifika kesho akija hapa, iwe pia ni furaha kwamba huyu bwana kipindi chetu cha mfungo alishiriki na sisi kufuturu naye. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kheri, tumwombee dua, tumtakie kila la kheri. Nashukuru sana.
Asante.